Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na twaomba pole sana kwa darasa zilizopita kuwa hatukuweza kufanya wiki zilizopita. Wiki iliyopita ni kwa dharura, lakini alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutimizia kila la kheri, atuepushie kila la shari. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za kheri, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wenye wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Kadhalika na hili janga liloingia la corona Mwenyezi Mungu ataliondosha inshallah, turudi tuishi kama tulivyokuwa tukiishi zamani. Kadhalika wale ambao kwamba walikuwa wameazimia kwenda hija na umra, Mwenyezi Mungu awalipe, awape thawabu za amali kama hiyo, ingawa hawakupata kwenda kutekeleza, hawatopata kutekeleza wale walioko nje ya nchi ya Saudia hawatopata kwenda kutekeleza, lakini nia wakiwa tulikuwa tuna nia ya kisawa sawa tutaka kwenda, tutapata thawabu, na sisi tuko huku huku makwetu. Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, bila kuwasahau ndugu zetu walo kuwa ni sababu ya sisi kufanya kipindi kama hichi, walioko Amerika. Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, awafungulie mambo yao, awatengezee mambo yao kama wao wanavyotengeza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yetu ya leo ni kuzungumzia undugu, ndiyo mada tulionayo kwa leo kuzungumzia. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, undugu. Undugu ni nini? Undugu? Undugu ni kitu kipana ambacho kwamba nyinyi mwashirikiana katika jambo maalumu. Kuna ndugu na undugu. Ndugu ni yule ambaye kwamba amezaliwa na alokuzaa wewe, sawa ni mwanamume au ni mwanamke, huyu aitwa ndugu. Yoyote alozaliwa na alokuzaa wewe, sawa we mwanamume utaambiwa huu ndugu yako kwa baba, na akiwa mwanamke utaambiwa huu ndugu yako kwa mama. Huyu aitwa ndugu. Au mumenyonya kwa mwanamke mmoja, na haimaanishi lazima munyonye pamoja. Yaweza kuwa yeye amezaliwa 1960, wewe 1970, lakini yule mwanamke alomnyonyesha yeye ndio alokunyonyesha wewe, huyu pia yuaitwa ni ndugu, ni ndugu, lakini aitwa ndugu kwa kunyonya. Huyu ni ndugu. Na ndio kaona Waswahili wakakwambia undugu ni kufaana, undugu si kufanana, kwa sababu kuna ndugu na undugu. Undugu ni kitu mbali, undugu ni mpana zaidi, undugu ni ushirikiano katika lile mtakalo kushirikiana. Mwambiwa nyinyi ni ndugu, mwashirikiana katika jambo fulani. Na hunu undugu, kuna undugu ambao kwamba ni wa nasaba kama tulivyoelezea. Kadhalika kuna undugu wa kikabila, kwamba sisi ni kabila moja, ni familia moja, ni jamaa moja, ni region moja, taifa moja sisi. Manake undugu wa ashira waitwa jamaa zako, wa ashiratahum, jamaa. Sasa jamaa upanufu zaidi, kuna jamaa kifamilia, wewe ni Jamaluleli na yeye ni Jamaluleli, wewe ni Bawazir na yeye ni Bawazir, wewe ni Bajabir na yeye ni Bajabir, wewe ni Alkindi na yeye ni Alkindi, wewe ni Shirazi na yeye ni Shirazi, wewe ni Adhahabi na yeye ni Adhahabi, namna hiyo. Au mimi ni Mwarabu na wewe ni Mwarabu, mimi ni Mswahili na wewe ni Mswahili, ule ujamaa. Kadhalika, na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika maana kama hii ni aliwaambia wale qaumu Adi, wa ila adin akhahum Huda, kwa sababu ni kaumu moja wao wote ni Banu Ad. Kisha kuna undugu wa kimapenzi, rahma na mawadda, ndio ule Mwenyezi Mungu aloteremsha, aloelezea katika Qur'ani. Undugu huu sifa zake ni za peponi, lakini waweza kuwa wewe waishi nazo hapa hapa duniani. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Undugu wa kimapenzi, hakuna chuki, hakuna bughdha, hakuna hasadi, hakuna kinyongo, hakuna machukivu yoyote. Hunu waitwa ni undugu wa kimapenzi na kimasikitiko, mwasikitikiana na mwapendana. Kuna na undugu wa urafiki tu, rafiki hamuna alaka, hamuna activities nyingine zozote, ni ule urafiki, just a friend. Ndio ule uliotajwa katika Qur'ani, inna hadha akhi lahu 99 najatan waliya najatun wahida, ndugu yangu tu, huu ni mwenzangu, yani kwa lugha ya kisasa mwenzangu. Kadhalika huu waitwa ni ndugu. Kisha kuna na undugu wa kidini, undugu wa kidini ule aliotaja Mwenyezi Mungu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema ya kuwapa dini ya Uislamu mkawa nyinyi ni ikhwan. Na hunu ndugu wa kidini ndio undugu mzito zaidi kushinda undugu aina yoyote. Hunu undugu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka tuhifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia, alituhusia sisi kama kupitia ulimi wa katika surati Maryam, wa ausani bisalati wa zakati. Ausani bisala wa zaka, amenihusia mimi kuswali na kutoa zaka, yani niwe na fungamano na Mola. Tumetakiwa tuwe na fungamano na Mola. Kuna ausani bisala, yani lazima uwe na haraka wewe ya kuonesha wewe kuna fungamano lako na Mola. Lakini Mwenyezi Mungu hakutosheka tuwe na fungamano na yeye tu, akatuambia fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, muogopeni Mwenyezi Mungu na mutengeze ule undugu wenu. Wa aslihu dhata bainikum, sulihishani kati yenu nyinyi, musiwe na ugomvi, musiwe na kugombana, musiwe na kukatana, musiwe na kutukiana, musiwe na kutengana, musiwe na kusambaratishana. Vitu viwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fattaqullah, mwanzo tumuogope yeye, na kumuogopa yeye ametuamrisha jambo la pili. Baada ya kumuogopa yeye akatuambia wa aslihu dhata bainikum, tengezeni, suluhisheni baina yenu nyinyi, musikatane, musitukiane. Undugu hunu tulioambiwa tufanye islahi baina yetu sisi ndio ule ule aliotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Undugu kama hunu bila ya imani hauwezi kukamilika. La yanfa'u nasabun bila imani, nasaba ikiwa hakuna imani, hakuna matendo ya kuonesha kwamba wewe kuna kumwamini Mwenyezi Mungu kwa namna itakiwavyo, ile nasaba haitokunufaisha kitu chochote.
Wenyewe watuambia la sharafa fi nisbati tini idha lam yatahaqqaq fi nisbati dini, hakuna utukufu wowote kwa kule kunasibiana katika udongo, kwamba udongo wangu na wako ni mmoja, tumeumbwa kwa udongo mmoja, yani tumetoka kwenye familia moja, tumetoka kwenye kizazi kimoya, tumetoka kwenye tumbo moya, lakini ikawa hakuna alaka ya kidini baina yangu mimi na wewe, haitonufaisha yoyote ile. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Aba Huraira radhiyallahu anhu iliyoko katika Sunan Ibn Majah, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, yule ambaye kwamba itachelewa amali yake, yani hana amali, haitokuja nasaba yake akasema lakini huyu katika sisi, lakini huyu katika kadhaa. La, mwanzo ni amal kabla ya nasaba. Ingawa hadithi hii haipingani na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotwambia kwamba kila nasaba yenye kukatika siku ya Kiyama ila nasaba yake yeye, lakini nasaba yake yeye kwamba itabaki kwa utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule alohakikishika katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba yake itabaki, nasaba yake itatambulikana. Mwingine yoyote alokuwa na nasaba haiwezi tambulikana hata kama ana amali. Mwanzo lazima ni nasaba, mwanzo lazima ni amali, mwanzo lazima amali yake kwanza ni amali yake, baadaye ndiyo nasaba. Nasaba hazitotambulikana, zitakuwa zimekatika, hakuna tena kule kwamba wewe nkina ba fulani, wewe nkina bin fulani, wala wewe nkina nani fulani, ila ikiwa nasaba yako yanasibika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikishakutangulia amali yako, baadaye sasa utatambulikana kwamba wewe ulikuwa ni katika nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu safari moja alimwambia Saad bin Abi Waqqas, na Saad bin Abi Waqqas huyu ni sahaba mtukufu, ni sahaba peke yake ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kumwambia siku ya zita za Uhud. Saadi alikuwa ni katika ruma, ni watu hodari wa kufuma, hodari wa kuatilia zembe. Irmi Saad fidaka abi wa ummi, yani Mtume alimkomboa Saadi kwa babake na mamake. Ndiye sahaba peke yake ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kumwambia ufdika bi abi wa ummi, irmi ya Saad, tupa ewe Saad. Na huyu huyu Saad ndiye sahaba alokuwa akiwa wakati akija kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiingia Mtume sallallahu alayhi wasallam akanena, hadha khali falyurini mri'un khalahu, huyu ni mjombangu, mtu anionyeshe naye mjombake ni upi. Kaifa kana yudaibuhu, namna gani alivyokuwa akimshauza yula zeo zote hizi alokuwa nazo huyu sahaba mtukufu kama huyu. Lakini Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu safari moja alimwambia, ya Saad, la yaghurrannaka annaka kad qila, isikubabaishe wewe na isikuhadai wewe na isikughuri wewe kwamba wewe kumenenwa kuambiwa wewe kwamba ni mjombake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fal khalqu kulluhum inda Allahi sawasia, waja wote kwa Mwenyezi Mungu wako sawa sawa. Laisa bainahum wa bainahu qarabatun illa ta'atuhum lahu, hakuna baina ya waja na baina ya Mwenyezi Mungu ujamaa ila ni zile taa watakazomtii mwenye Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, na nawahimiza sana juu ya kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na anena lau anna rajulan asara nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lau kwamba kuna mtu aliwahi kuishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaweza kwa uhodari wake uliokuwa mkali sana, yuko sharp brain na ana na huja zilizokuwa za nguvu sana, na ulimi wake mtamu, ulimi wake hodari, ulimi wake wayua kupanga maneno, Aweza kwenda kuelezea kitu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuhukumiana kitu si chake, lakini kwa uhodari wake wa uzungumzaji akenda akazungumza, kwa uhodari wake wa uelezaji akenda kaeleza, kwa uhodari wake wa kupangilia maneno akayapangilia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamweleza Mtume kwa lugha ya kisasa, akatoa mistari, akatoa hoja mpaka ikawa kihoja kikaonekana kile kitu ni chake, akapewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye hastahiki. Wallahi hataokoka huyu mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu amepewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ni kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Ummi Salama radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, innama ana basharun, mimi ni mtu saa ingine, yani mimi ni mtu, wa innakum takhtasimuna ilayya, na nyinyi saa ingine huya mukaleta kesi kwangu mimi mukapigania kitu, walaalla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatin min ba'dhi, na henda ikawa baadhi yenu ni mahodari zaidi kwa kutoa hoja, kwa kutoa maelezo, kwa mipangilio, kwa maneno, kwa kuhonga, kwa kufanya. Lakini kwa Mtume kutakuwa hakuna kuhonga, ni maelezo tu. Fa aqdhi ala nahwi ma asma, mimi nikahukumu kwa namna nisikiao. Na haya hutokea sana, mtu akaja akaelezea maelezo, mtu shekhe akakwambia amekudhulumu. Kama maelezo ni hayo, hana haki. Kama maelezo ni hayo, ana makosa. Kumbe wewe ni hodari wa yale maelezo. Sasa hata Mtume swalla sallam akikwambia neno kama hili, anena faman qadaitu lahu min haqqi akhihi shay'an fala ya'khudhhu, yoyote nitakayekuhukumu katika haki ya mwenzake, aijua yeye si yake, lakini akasema Mtume mwenyewe amenipa mimi, nimehukumu kwa ubinadamu nilokuwa nao, kwa kuwa wewe maelezo ulioeleza yaonesha hichi kitu ni chako, na wewe mwenyewe kumbe wajua si chako, basi usikitukue, na ukikitukua ujue fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nari, na kukatia wewe kipande cha moto. Leo ni wengi wanaodai hii ni haki yangu, hii nimepewa, hii niliipata mahakamani, koti ilihukumu. Binadamu atahukumu kwa yale maelezo anaoeleza, lakini kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ajua uhakika na hayabadilishi hukumu. Hii ni hukman, kuna na qadaan, ni qadaan, kuna na hukman. Hapa ni hukumu ya kadhi tu imeelezea namna hii, ni wewe haki ni yako, wastahiki upewe wewe, lakini kuna na kwa Mungu uelewe. Mara nyingi hasa utakuta kwenye mirathi mtu anene babangu alinipa, tulikuwa mimi na yeye, akafanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, na kumbe sivyo. Kadhi akahukumu, shekhe akahukumu, jaji akahukumu, uyue akukatia kipande cha moto, na wewe wajua kwamba si haki yako. Sharia ya Kiislamu adlun kulluha, yote ni uadilifu. Hakuna hata jambo moja katika sharia ya Kiislamu ambalo kwamba si uadilifu. Fakullu qadhiyat masalihu kulluha, sharia ya Kiislamu ni maslaha yote. Hakuna jambo lilopangwa katika Uislamu likawa halina maslahi kwa mwanadamu. Rahmatun kulluha, hakuna jambo lilopangwa katika Uislamu ila ni rehma kwa viumbe. Kadhia yoyote itakaotoka katika uadilifu ikaenda katika ujeuri, ikatoka katika rahma ikaenda katika kaswa, badala ya kutumilia upole ukatumilia nguvu, ikatoka katika maslahi ikaenda katika mafsadi, uharibifu, hilo halifai kuitwa katika sharia ya Uislamu, hata likaingizwa kwa tawili alfu, kwa zipengee tofauti tofauti, sema lakini fulani pia amehukumu hivyo, lakini fulani pia, hata haibadilishi batili ikaifanya haki na haki ikaifanya batili. Ni sisi maelezo yako yametufanya tukahukumu namna hiyo, lakini sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua uhakika wa hili jambo, atakuhukumu kwa uhakika vile ambavyo kwamba lilivyo, hata kama ulihukumiwa duniani kuwa kile kitu ni chako. Ndugu zangu, watu katika kitabia ya nafsi yao na fitra yao ni aina moja. Asli sisi tumeumbwa kwa maumbile yetu, tabia yetu ni moja, na ndiyo katika ilmu tarbia, ilmu ya malezi, wanatuambia hakuna tabia nzuri kama ya watoto wadogo. Binadamu huwa jeuri akiwa mkubwa, na huwata vitu vizuri vya udogoni alikuwa navyo kwa kuwa mkubwa. Mtoto mdogo hakuna mwenye mtu ambaye kwamba lao ingekuwa watu wazima wana imani juu ya Mola wao kama imani ya watoto wao juu ya wazee wao, basi wangekuwa watu wote wa kuingia peponi. Maana utakuta watoto wadogo amekaa na mwenzake yule amwambia babangu amesafiri, amekwenda Dubai, ameniambia ataniletea ndege. Yule amwambia babangu leo leo ameniambia akirudi kutoka Kisauni ataninunulia helicopter. Ana imani thika kamili. Utakuta mtoto mdogo hababaiki kujua mimi nina baba, lakini mimi na wewe mtu mzima twababaika na twajua tuna rabbun. Huyu ana abun, mimi na wewe tuna rabbun. Sasa ndo watuambia katika ilmu tarbia, ilmu ya malezi, lao ingekuwa zile sifa za utotoni tutakuwa nazo. Ajabu sisi kuna sifa tulikuwa tunataka tuziate kwa ajili za utoto, lakini kuna sifa tunataka tuzishike si za watoto, zilikuwa tunatakiwa ziwe kwetu sisi. Kwanza imani. Imani ya watoto wadogo ni imani ya nguvu. Kitu cha pili, lau wakatukuliwa watoto wa ulimwengu mzima kwa tofauti ya kabila zao, wakatiwa kwenye chumba, basi wataweza kushirikiana kwa muda mfupi sana, waweze kuteza matezo mamoya, waweze kuambizana, na kukiwa tatizo lolote waweze kusimama wao kwa wao walisuluhishe. Lakini wetu kuwa watu tu watu wazima 10 tu wa sehemu tofauti tofauti waweke salala Muhammad, utakuta watu tiana makonde kweli kweli, na watoto utakuta huyu mtoto ametoka kule, huyu mtoto ametoka kule, hawajulikani chembecho wenyewe from nowhere, na wakaa wakati ya story wakazungumza wakateka, na maneno hata hayafahamiki, lakini wao wakafahamiana, wao wafahamiana na wakiteka. Lakini mimi na wewe watu wazima hatuwezi. Una nini wewe? Leo nikakuuliza tu bwana, habari gani? Habari ya safari, watoka wapi wewe? Ni wewe ni Mchina au ni Mjapani? Nini masala yote sasa nyingi hiyo. Umeshabadilika. Lakini angalia watoto wadogo. Nini? Kwa sababu yale ndiyo maumbile. Tumeumbwa kwamba sisi tuzoeane, tumeumbwa kwamba sisi tutangamane, tumeumbwa kwamba sisi tustulihiane, tumeumbwa kwamba sisi tusaidiane, tumeumbwa kwamba sisi tushirikiane. Ukubwa ndo watu haribu kutaka kwenda kinyume na maumbile tulioumbwa nayo sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu namna watakavyotofautiana, araqihim, zishipa zao, huyu atoka China, huyu atoka Japani, huyu atoka Asia, huyu atoka Afrika, huyu atoka Amerika, huyu atoka Europa, huyu atoka Australia. Wabiatihim, na environment tofauti tofauti, na mustawa level yetu tunayo ya maisha, na hali zetu za kitabia, na hali zetu sote, tabia yetu ni moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, sisi tumeumbwa kutoka kwenye nafsi moja. Kwa hiyo sisi asili yetu ni kitu kimoja na tuna fitra, maumbile mamoya. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, katika surati Rum, fa aqim wajhaka lidini hanifa. Aqim, simamisha uso wako, lidini, katika dini, hanifan, hali ya kupondoka katika mila mbaya, kila mila mbaya, hali ya kulingana katika kila mila iliyokuwa nzuri. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, ndio maumbile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewaumbia watu katika maumbile kama hayo, maumbile tulioumbwa kwamba sisi ni kulingana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tabdila li khalqillah, hakuna kubadilika kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Dhalika dinul qayyim walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Dini ilolingana ni hiyo kwamba sisi maumbile yetu ni kulingana katika kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu, ni kulingana katika kumtii yeye Mwenyezi Mungu, ni kulingana katika kumkhalifu shetani, ni kulingana katika kumuasi shetani. Na utakuta sisi tuna jibila wahida, maumbile mamoya, yani miondoko mimoya. Na ndio katika baadhi ya athari aliyoipokea Al-Baihaqi, imepokewa katika hadithi al-Qudsi, ya Daud dhakir ibadi bi ihsani ilayhim, wakumbushe waja wangu kwa wema mimi ninavyowatendea wao wema. Fa inna nufusa, kwani nafsi, jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha, siku zote nafsi zapenda, zimeumbwa, zina maumbile ya kumpenda yule anayekufanyia wema. Nafsi siku zote tasikia mtu kwambia, ah, fulani mbona bwana, ah, wajua ule ni muhisani wangu. Unaona, sisi Kiswahili pia husema yule ni muhisani wangu, manake amenifanyia ihsani, amenitenda wema. Kwa hiyo akishakutenda wema khalas, fala talama sta'bada an-nasu fala talama sta'bada al-insanu ihsan, mara nyingi humfanya mtumwa mtu, humteka mtu akakubali kuwa mtumwa kule kutendwa wema. Hakuna kitu kibaya kama mtu akikutenda wema. Ikiwa ule alokutenda wema si mtu mzuri, aweza kukufanyisha mambo ambayo kwamba si mazuri. Ndipo pale ukaona sengine mtu uko tayari hata auwe, hata atukane, hata avundie watu heshima, nini kukumbuka wema aliotendwa na mtu fulani. Lakini ule alokutenda wema, ikiwa amekutenda wema lillahi taala, hakukubali kwambia la, mimi sikukufanyia wewe, nimejifanyia mimi mwenyewe, kwa sababu asli wewe hunifanyii mimi wema, ila asli wajifanyia wewe mwenyewe, na wewe hunitendee mimi mabaya, ila asli wajitendee mwenyewe, wewe hutambui tu. Na hakika ni hili alilonena Mwenyezi Mungu, man amila salihan fali nafsi, afanyao jema sawa ni amejifanyia yeye au amemfanyia mwingine, lakini hakika amejifanyia mwenyewe. Waman asaa, na ambao watafanya baya, fa alaiha, litakurudia wewe, sawa lile baya umemfanyia mwenzako, la rudi kwako wewe dhambi yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah Daud, e Nabii Allah, e Daud, wakumbushe waja wema wangu niloufanyia, kwa sababu hawa waja tabia zao mimi ndio nilowaumba, na wajua kwamba huvutikiwa zile nafsi zao kwa ule wema ambao kwamba wao wametendewa. Wabughdhi man asaa ilaiha, na kutukia nafsi zimepewa maumbile yake, hutukia ule anayoikosea. Ukimkosea mtu, ukimfanyia mabaya mtu, bila shaka hana budi akutukie, haswa ikiwa hakupata malezi. Ndugu zangu, sharia ya Kiislamu ilikuya kuhifadhi hunu undugu wa kiimani katika jambo ambalo kwamba hulazimiana au famin lawazimi hadhihi alkhasais almushtaraka allati yaltaqi indaha banu albashar. Tukikubali kwamba sisi tuna undugu wa kiimani, twakutana katika imani. Tumesema kuna tofauti ya ndugu na undugu. Ndugu ni yule ambaye kwamba kuna kuzalikana, undugu kuna kushirikiana. Tutasema huu ni ndugu yangu bwana, tutacheza timu moja. Huu ni ndugu yangu bwana, chama chetu ni kimoja. Huu ni ndugu yangu, nchi yetu ni moja. Huyu ni ndugu yangu, sisi sote ni binadamu. Sasa huu ndugu yangu, imani yangu na yake ni moja, imani. Asema antasuda al-ukhuwa al-insaniya fima bainahum, yatakikana uenee, uyae, uzidi undugu wa kiubiniadamu. Yule anaitunga undugu wa kibinadamu kwamba huyu mbinadamu mwendani wangu tu, akatunga ule undugu kwamba Mwenyezi Mungu amejalia mimi binadamu na huyu binadamu, sisi twashirikiana katika undugu wa kibinadamu, basi huyu mara nyingi Huwa hendi jongo, hadhulumu, hanyanyasi, hapokonyi, hafanyi baya lolote. Lakini utakuta kwamba watu wakati zinapowahukumu wao hawa zao, matamanio yao katika matendo yao, na zikawapekea yale matamaniwa almustaira ambao huroroma yawaka, ala akhdhi ma laysa lahum min amwali nnas, kuweza mpaka kutukua kitu si chao akaweza akakitukua katika mali ya watu, katika vitu vya watu. Waludwani ala aradhihim, kufanyia uadui katika vyeo vyao, kuvundiana heshima akaweza. Watati kuwa shar, hapo ndo huja sasa nguvu ya ubaya. Wa ala rasiha, na utakuta top aliyoko kwenye kichwa cha kutawalia mambo kama haya ni shetani. Liyanzigha bainahum, ili aweze kuwapoteza na kuwatoa katika ule undugu waliokuwa nao. Wayuqia, na atie autoe ule undugu na atie sasa aladawata, uadui, chuki baina yao. Watu kila mmoja amuone mwenzake ni adui, kila mmoja amuone mwenzake hafai, kila mmoja amuone mwenzake ni mbaya. Indaha tanadimu al-ukhuwa wa taawun, hapo sasa kukiwa kila mmoja amuona mwenzake ni adui, kila mmoja ana chuki na mwenzake, kila mmoja ana kinyongo na mwenzake, kila mmoja ana ihi na mwenzake, tanadimu al-ukhuwa wa taawun, huondoka sasa ule undugu na kusaidiana. Hakuna tena msaidia mwenzake, hakuna tena amtambua mwenzake. Liyahilla mahallaha fihim aladawata walbaghdhaa waludwan. Ukisha kuondoka hakuna kusaidiana, ni uadui sasa. Hutawala uadui, hutawala uchuki, hutawala kukatana. Na ndio ukaona sharia ya Kiislamu imekuja katika Qur'ani, katika hadithi, mambo ambayo kwamba yanahusisha namna gani tunataka tuhifadhi hunu undugu wa kiubinadamu na vipi tutafanya mambo gani ambayo kwamba tunatakiwa tuyafanye katika kuinvest hunu undugu. Kila ule tunamuona hana ubinadamu, humanity, tuweze kumwelezea na yeye awe na ubinadamu. Leo imefika hadi mwanadamu fikra yake yeye kubwa ni namna gani atawamaliza wanadamu wendani wake. Ndio mpaka ikaja watu wakaunda corona, nini kutaka kumalizana tu. Na kila tukiangalia utakuta mara kwanza walitaka kuimaliza China, wakasema corona yatoka China. Baadaye sijui wakasema second wave yatoka Europe. Third wave sasa wakaona Europe wameshindwa, wakaona nchi nyingine na ukuja kwa wingi ni India. Wakasema sasa hii ni ya kutoka India, nini wataka kuimaliza India. Alhasili, mwanadamu amekuwa silaha ya kumpiga mnyama iko pale pale, lakini silaha ya kumpiga mwanadamu kila siku yageuzwa. Hini baada hini, hini baada hini, hini baada nini. Umetoka ule ukhuwa alinsania, undugu wa kiubinadamu, humanity. Hakuna tena undugu wa kiubinadamu. Shetani ameshatawala, ametoa ule undugu akatia chuki, bughdha, kukatana, kugombana, kumalizana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuta katika sharia yake, sawa ni Qur'ani, sawa ni hadithi za kupitia Bwana Mtume Muhammad SAW sallam, namna gani amehusisha mambo ambayo kwamba twatakiwa tuyafanye ili kuhifadhi hunu undugu wa kiubinadamu, na tuna practical ya kuinvesti muntaliqan min wahdati albunyati nafsiya li bani albashar, kuanzia tu umoja wa jengo la kinafsi ya mwanadamu. Yani mwanadamu aishi yeye kuona mwanadamu mwenzake ni mwenzake, ni yeye. Mimi namuona huyu ni mimi. Vipi mimi sitaki kujidhuru, nsimdhuru huyu. Vipi mimi sitaki ni kuumia, nsimuumize huyu. Vipi sitaki mimi kupotea, nsimpoteze huyu. Na kuwa mwanadamu hukamilika Fi hajatihi alasasiya wa thanawiya maa akhihi linsan, tutakapofikia kwamba mimi siwezi kupata mahitaji yangu ila kupitia kwa mwanadamu mwendani wangu. Kwa hiyo kubakia yeye ndo kubakia mimi, kuondoka yeye ndo kuondoka mimi. Mahitaji yote ninayohitajia ni lazima mimi nayahitajia kwa kubakia mwenzangu. Mimi kupata afya kwangu ni kuwa na afya mwenzangu, kupata kushiba kwangu ni kushiba mwenzangu, kupona kwangu ni kwa kupona mwenzangu. Tutakapoishi namna hini, hapo ndipo tutakamilika ule undugu wa kibinadamu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, ya ayuhannasu, enyi watu. Hakutaja dini hapa. Maadamu wewe ni mtu umehutubiwa, sawa uwe Muislamu, sawa uwe huna dini mpagani, sawa, maadamu wewe ni binadamu, khitabu iko kwako wewe. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mujue katika ndia tuliowaumbia nyinyi tumewaumba kutokamana na mbea mbili, ya mbea ya kiume na mbea ya kike. Wajaalnakum, na tukawajalia nyinyi shuuban wa qabaila, ni kono tofauti tofauti, ni kabila tofauti tofauti, ni region tofauti tofauti, ni rangi tofauti tofauti, ni lugha tofauti tofauti. Lengo na madhumuni litaarafu, mupate mujuane tu, la litaharabu, si kwa ajili ya kupigana. Sikuumbwa mimi Mwafrika na wewe ukaumbwa Muoropa, ila nijue tu kwamba huyu ni wa kutoka Afrika na huyu ni kutoka Europa. Litaarafu, tupate tujuane tu, huku kuwa mimi ni Mwafrika na huku kuwa wewe ni Muasia na wewe kuwa huku ni Muaustralia na wewe kuwa huku ni Mlatini na wewe kuwa huku ni Mwarabu. Lengo na madhumuni ni ataaruf, tujuane, watoka wapi, una miondoko gani, una skills gani, una entertainment gani, wavutiwa na vitu gani, watukia vitu gani, watoka kwenye manakh, watoka kwenye environment gani wewe, toka sehemu za baridi, watoka sehemu za joto, watoka sehemu aina gani. Bas, lakini haimaanishi ukitoka sehemu yoyote kwamba hiyo umeshakuwa wewe ni katika first classic. First classic ni hini, inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu ndio ni mjuzi, ni mtambuzi, mpaka akawaweka namna hiyo. Mbora wenu ni yule atakaye kumuogopa Mwenyezi Mungu, ni yule atakayekuwa na fungamano zuri zaidi kwa wenzake. Kwa hiyo undugu wa kiimani ndio asli katika usuli ya undugu. Wa alzamu lawazimihi, hakuna undugu ambao kwamba ni very strong kama undugu wa kiimani. Wal madhharu asarikhu lahu, na ndio madhhar ambao kwamba yako yamelepuka zaidi, yani yako wazi zaidi. Na Qur'ani imekariri hili, imekubali hili na ikalielezea hili na ikatuambia kwamba ndio asli kubwa na ndio katika alaka kubwa baina ya waumini wao kwa wao katika huu undugu wao wa kiimani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si jingine muuminina ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, sulihisheni hunu undugu wenu, uwe ni undugu wa kuridhia, uwe ni ndugu wa kukubalika, uwe ni ndugu wa kufurahika, uwe ni ndugu mwenzako akiwa na tatizo wahisi ni lako wewe, mwenzako akiwa na furaha wahisi ni furaha yako wewe. Sio mwenzako akipata furaha, harusi zitakwenda kwao tu, sisi sijui lini tutateza. La, wafurahi kwa furaha ya mwenzako, wahuzunika kwa msiba wa mwenzako. Aslihu, tusuluhishe. Wattaqullaha la'allakum turhamun, na mumuogope Mwenyezi Mungu katika kuusuluhisha. Ni hakika mkimuogopa Mwenyezi Mungu katika kuutengeza hono ndugu wenu mutasikitikiwa. Na leo maana ya kuwa hatusikitikiwi, kila mmoja hampendelei mwenzake, hata ndugu waliozaliwa tumbo moja, dini moja, hatupendeleani mazuri. Tusimame kidogo katika hii aya kuichambua kidogo tishio linaotishia katika hii aya. Mufasirina wana katika hii aya wakfa tofauti tofauti. Hii aya kwanza imekuja katika, tuingie katika upande wa lugha ya Kiarabu kidogo.
Imekuja katika jumla ya ismia, innamal mu'minuna ikhwa, yani jumla ya mubtada na habari. Na katika minshani tarkibi al-ismi athabat wal-istimrar, siku zote jumla ikija ni ya ismia, ukinena Zaidun alimun ni kwamba yatakiwa athabat, kwamba Zaidi amethubutu katika ile elimu na yuendelea kila siku. Zaidi ni mwanachuoni, Zaidi mwanachuoni. Ukinena Zaidun sariqun ni kwamba yeye siku zote ni mwizi, ule fulani ni mwizi. Kinyume ukielezea kwa fi'li, ukitumia jumla fi'lia, kwa sababu jumla alfi'lia ni alhuduthu walinqita, yaweza kuzuka jingine au yaweza kukatika ile. Katika al-a'am al-aghlab, mara nyingi huwa namna hiyo. Yawezekana jumla fi'lia ikawa ni athabat wal istimrar, lakini mara nyingi jumla fi'lia huwa ni alhuduthu walinqita. Jumla alismia yatanasabu maahu athabat wal istimrar. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia innamal mu'minuna, imekuja katika sadri al-aya in, na hii ni in tufidu ta'kid, kwamba ni hakika, kwamba taakidul ukhuwa baina almu'minin, kuhakikisha hunu ndugu katika mu'minina. Jamanini, sisi hufasiri Kiswahili innama, hakika si lingine ni lipi? Ni hili takalokuelezea. Maanake Mwenyezi Mungu atuambia sisi innamal mu'minuna, hakika si jingine ila ni hili nitakalokueleza mimi, na yoyote ambaye kwamba hatolikubali hili ayue haliko hilo. Hili linaloeleza mimi ndio liko. Lipi ya Rabbi ulieleza wewe? Almu'minuna, waumini, ikhwa ni ndugu, mimi nishawapanga ni ndugu. Innama hii yaitwa katika lugha ya Kiarabu adatu hasrin wa qasr, adatu qasrin wa hasrin au hasrin wa qasr. Nini maana hasr na qasr? Hasri ni kudhibiti na kasri ni kufungiza pale pale, yani umedhibiti sifa zote kwamba almuminuna kulluhum, kila muumini umemuingiza ndani. Na kasri kwamba asokuwa mumin hawezi kuwa na sifa hiyo. Unaponena innama Zaidun alimun, ni kwamba umedhibiti kwamba hakuna mwanachuoni, elimu umeidhibiti kwa Zaidi, kwamba ni Zaidi tu ndo mwenye elimu. Lakini utakapokunena kwamba elimu iko kwa Zaidi, manake na kwa mwingine weza. Lakini unanapo elimu ni ya Zaidi tu, si nyingine, elimu ni ya Zaidi, yani Zaidi peke yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tufidu, yafidisha adatu hasrin wa kasrin, kwamba lao mtu hatotambua, hatoelewa, hatofahamu, hatokubali kwamba yeye ameingiana katika jopo na familia na grupu ya kuwa yeye ni ndugu za kila mumin, basi ajue mtu huyo asipofahamu haya aelewe kwamba hajawa mumin. Asokubali huu ndugu hunu, hajawa mumin. Maana yake ikiwa wewe waumini si ndugu zako, basi wewe si muumini. Wama lam yash'ur bil ukhuwa as-sadiqa bainahu wa bainahum falaysa mu'minan, kwa kauli ya baadhi ya wanazuoni. Wengine watuambia falaisa kamilul iman, huyu imani yake haijakamilika. Wengine wasema la, haiwezekani kuwa huyu ni mumin maadamu adai waumini wendani wake si ndugu, mi wale si ndugu zangu, mi wale sitaki kujuana nao. Mungu ametuambia innamal mu'minuna ikhwa, kwa nini wewe si ndugu zako? Sasa kuna wanazuoni watuambia kwamba laisa bimu'minin aslan, wengine watuambia la bal laisa kamilul iman, yamaanisha kwamba alaka baina yetu sisi hupanda ila amtani alaka, kwa alaka iliyokuwa kubwa sana, kwa kuhisi, kwa kuwa sisi Ni ndugu kwa imani, kisha hupanda kwa ukhuwa katika nasaba. Bal hunu undugu wa imani uko more power kuliko undugu wa kuzaliwa. Na ndio utaona katika baadhi ya akhbar au athar, ruba akhin lam talidhu ummak, henda ukawa kuna ndugu na hakuzaliwa na mamako, nani ikawa ni ndugu yako, ni ndugu huyu wa imani. Ni mara ngapi mtu husaidiwa na ndugu ambaye hakuzaliwa naye, na ulikuwa wamtarajia ndugu yako uliozaliwa naye na asikufae kwa lolote na asikufae kwa chochote. Ama uadui, chuki, kushindana, kuhusudiana, hizi ni alakat ambazo kwamba mardhia baina almu'minina yajibu islahuha, zatakiwa zitengezwe. Kwa nini kupatikane chuki baina ya waumini? Kwa nini kupatikane uadui baina ya waumini? Kwa nini kupatikane kukatana? Leo utakuta mtu aidai yeye ni muumini na uko tayari kutosalimiana, kutoshirikiana, kutosaidiana na ndugu ambaye kwamba naye ni muumini kama yeye. Mimi namwamini, naamini imani zile alizotuambia Mwenyezi Mungu, antumina billahi, naamini amanna billah wa bimalaikatillah wa bianbiyaillahi wa rusulihi wa bilmalaika wa bilkutub wa bilqadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Nimeamini zile, mmeamini moto, mmeamini pepo kwamba ni haki lakini wewe hutaki kunikubali, sijui wewe una imani yako, lakini ule nkadha nkadha nkadha. Sasa mimi nlipi kadhaa? Mimi nanena ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, nanena raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya, nasema amanna billah wa bi malaikatillah wa anbiyaillah wa kutubillah wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Si hizi nguzo za imani zote mmeamini? Bado wewe hujanikubali, hutaki. Upungufu uko kwa mmoja wenu. Mimi naamini kwamba huyu wahisabuhum ala Allah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh, fa inhum ata'u lidhalika, wakiwa wametii hilo, fa'lam, jua kwamba Mwenyezi Mungu asamu minka dimaahum wa amwalahum wa hisabuhum ala Allah. Mengine watakao kuwafanya mwatie mwenye Mwenyezi Mungu atakwenda kuwahukumu. Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama, Mungu ndo atakaye kuwahukumu. Lakini wewe mimi sitaki, ule si ndugu yangu, ule hafai, ule mimi simkubali. Hewe nani mpaka ukubali mtu? Wewe umekubaliwa imani yako? Subhanallah, wewe umekubaliwa imani yako? Innamal mu'minuna, ndio kaona Mwenyezi Mungu atuambia innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu, tafuteni ya kusuluhisha, tafuteni, ateni ya kuwakata, tutafute ya kutuambatanisha, tutafute ya kutuunganisha, tutafute ya kutusawazanisha, tutafute ya kutuweka pamoja. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah. Kisha kuna al-ukhuwa linsania, undugu wa kiubinadamu ambao Mtume swalla sallam atuambia la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake kile anachokipendelea mwenyewe kheri. Je, wewe wapenda utukanwe? Hupendi. Kwa nini umtukane mwenzako? Je, wapenda wewe uvundiwe heshima? Hupendi. Kwa nini umvundie heshima mwendani wako? Je, wapenda wewe unyanyaswe? Hupendi. Kwa nini umnyanyase mwenzako? Je, wapenda wewe udhulumiwe? Hupendi. Kwa nini umdhulumu mwendani wako? Je, wapenda wewe upokonywe? Sipendi. Kwa nini umpokonye mwendani wako? Je, wewe wapenda uvundiwe heshima? Hupendi. Kwa nini umvundie heshima mwendani wako? La yuminu, haikamiliki imani ya mmoja wenu hata yuhibba li akhihi, ampendelee mwendani wake, ma yuhibbu li nafsihi, katika riwaya nyingine min alkhairi, yale mazuri unaojipendelea wewe umpendelee mwendani wako. Wa hatta yakrah lahu ma yakrahu li nafsi, Mpaka uchukie mwenzako yasimfikie yale ambayo kwamba wewe hupendi yakufikie. Wewe hupendi ushtakiwe, usimshtaki mwenzako. Wewe hupendi uvundiwe heshima, usimvundie heshima mwendani wako. Na baadhi ya mufassirina wa ilmu alhadithi wametuambia kwamba hapa kilima cha akhi katika hadithi lam tuqayyad bisifatin tuhaddu itlaquha, hakikutajwa kwamba akhihi ndugu yake gani, wa kizazi, wa dini, wa ubinadamu. Hata asokuwa Muislamu, simpendelee mwendani wako mabaya. Walmutlaqu fi nususi almuhkama ala itlaqihi, na siku zote kaida kilima kikiwa ni mutlaq katika nasi ni kutukuliwa katika itlaqi yake kwamba kiwe ni mutlaq. Mutlaq. Mtu akikwambia ata shingo huru, ata shingo huru, hakukwambia hapo ni shingo huru Muislamu au sio kwa Muislamu, madamu ni shingo. Mtu akakwambia kama alivyoambiwa Banu Israila, idhbahu bakara, ilikuwa bakara imekuja ni mutlaq, ng'ombe yoyote wangemtinda, kiguru, kipofu, sokuwa na ulimi, mume, mke, khuntha angefaa, kwa sababu kaida ni kwamba almutlaqu fi nusus almuhkama ala itlaqihi, ikija kwamba ni mutlaq hutukuliwa kwa itlaqi yake. Mpe mwanafunzi bwana, tukua hizi pesa wape wanafunzi. Mwanafunzi yoyote usiulize wa thanawi, idadi, wa mutawasit, mwanafunzi yoyote we mpe, maadamu imekuwa ni mutlaq, mwanafunzi mwanafunzi. Idhan ikiwa ni kaida ni namna hiyo, undugu aliokusudia Bwana Mtume swalla sallam hiya al-ukhuwa al-insania, undugu wa kibinadamu. Hata si Muislamu, mpagani, hana dini, we mpendelee mazuri, we mfanyie mazuri. Jamanini, leo ni wangapi wamekataa, wameutukia Uislamu kwa matendo yetu sisi Waislamu? Kwa mfano, leo tuna wafanyikazi majumbani mwetu ambao si Waislamu. Je, wamewahi kuvutukia na tabia zetu za Kiislamu? Ukawewe kabla hujala ukamuita fulani, umepakua chakula chako? Kule ni nyinyi. Mwanzo pakua chako, hati ya kitoweo, sio haya tuwekee kisha wewe ndio kapike. Mtume swalla sallam manena umlishe katika kile unachokila wewe, kile unachokula wewe ndio umlishe. Leo ni wangapi tena usifu, mashallah, mfanyikazi huyu mimi nimekaa naye sasa miaka 10 amesilimu. Kwa nini asisilimu? Kwa nini ushindwa kumsilimisha? Na pangine ukimpata ule mfanyikazi ukamuuliza sababu, kwambia mimi sijapenda Uislamu wao hawa, sijapenda matendo yao hawa, hawafanyi matendo mazuri, matendo yao hayafurahishi. Na ndio kaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atilia nguvu haya maneno ya kuwa ni undugu wa kiubinadamu alipotwambia katika hadithi iliyopokewa na Tabrani, Al-Khalqu na Abu Naim na Al-Baihaqi na Al-Bazzar, aliyosimulia ni Anas, al-khalqu kulluhum iyalullah aila ala Allah, waja wote ni alatun ala Allah, wamuhitajia Mwenyezi Mungu. Wa ahabuhum ila Allahi, na apendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujijua wewe wapendekeza kiasi gani kwa Mola wako, jitazame katika sifa hii, anfa'uhum liiyali, ni ule anaye mwenye manufaa zaidi kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Man kana inda nnasi anfa fahuwa inda Allahi arfa, yule ambaye kwamba atakuwa kwa watu anufaisha zaidi, kwa Mwenyezi Mungu anacheo zaidi. Daraja yako kwa Mwenyezi Mungu ni kiasi cha manufaa yako kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Na tahadhari, ujue hii ni mantuki ya hadithi, mafhumu ya hadithi ni kwamba yule anayechukiwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayedhuru zaidi waja wa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wao wamekaa kama kinange kitumbo, hawajulikani ila ni madhara tu, kina nyoka hawajulikani faida zao, ni madhara tu. La, yatakiwa wewe uonekane mtu kila akikuonene sema huwa na faida kadhaa na faida kadhaa, ni faida tu, wewe kwako ni faida. Nufaisha watu, nufaisha kuwa manufaa kwa watu kwa kila aina njia, Kwa kila aina uwezo unaoweza kunufaisha waja wa Mwenyezi Mungu. Wewe hata familia yako hainufaiki kwako wewe. Wewe hata tena masikitiko makubwa, masikitiko makubwa. Waarabu wana msemo wasema, kuna faida gani yako wewe uonekane katika macho ya watu ni mtu very very more yani raiun jiddan, yani waonekana ni mtu mzuri sana, waonekana ni mtu very successful, na kwa watu wako kumbe hufai peni, umeshikiwa pua. Kwa nini? Kwa muamala wako na tabia yako mbaya. Faida gani ikiwa wewe utakuwa wanufaisha watu, lakini ni madhara kwa familia yako, ni madhara kwa jamaa yako? Haina faida. Mwanzo ibda biman taulu, manufaa yako yaonekane nyumbani kwako, manufaa yako yaonekane kwa familia yako, manufaa yako yaonekane kwa jamaa zako. Huyu ndiye mtu successful. Na tukua kaida hili neno langu, si kila alofaulu nje amefaulu ndani. Narudia tena, si kila alofaulu kwa jamii amefaulu kwa jamaa zake, lakini ni kila anayefaulu kwa jamaa zake hufaulu kwa jamii. Wallahi kuna watu nde wakitoka upigiwa makofi na kusimamiwa, lakini nyumbani wakishikia ufungiwa pua na mato. Wallahi kuna watu nde wakitoka upigiwa makofi, lakini ndani ya nyumba akiingia ushikiwa pua na watu wakawafungia mato na wakageuziwa uso. Huyu bado hayafaulu. Na ndio ukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia hayya zal khairia, akatwambia khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu mkitaka kujijua wewe je ni the great man, wewe ni the successful man, ni mtu ulofaulu, sawa ni man au ni woman, ni success woman, wataka kujijua wewe umefaulu, ni mtu bora. Khairukum li ahlihi, ni ule ambaye ni mbora kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye ni mbora zaidi kwa familia yangu. Anza kuwa mbora, anza kutengeza, anza kupendekeza kwa familia yako, kisha ndo ende nde. Nufaisha familia yako. Ndugu zangu, sharia imekuja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuhimiza namna gani tuuelewe hunu undugu, ikaja sasa kutuonesha mambo ambayo kwamba huharibu hunu undugu, hupoteza hunu undugu, huondoa hunu undugu, na sababu ambazo kwamba zikipatikana sababu kama hizo zamaliza hunu undugu. Insha Allahu Taala, wiki itakayokuja Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima, nitakuja kukuelezea ni mambo gani, ni sababu gani ambayo kwamba zaharibu hunu undugu, na vipi tutaweza kuyaepuka, na vipi tutaweza na ni mambo gani ambayo kwamba tukiyafanya tutaweza kuhifadhi hunu undugu, tutaweza kuueneza, tutaweza kuupatisha uwe upatikane kila mahala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna masala tutayapokea.